Nchi za Umoja wa Ulaya zimepitisha mpango wa kutoza kodi kubwa kwenye uingizaji wa magari ya umeme kutoka China baada ya mataifa mengi ya wanachama kuunga mkono hatua hiyo. Hatua hiyo ya kuongeza ushuru inalenga kulinda sekta ya magari ya Ulaya dhidi ya kushushwa thamani yake na kile ambacho wanasiasa wa EU wanaamini kuwa ni ruzuku ya serikali ya China kwa magari yake. Kodi za hadi asilimia 45 zitawekwa kwenye magari ya umeme yanayotengenezwa China kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, ingawa kuna wasiwasi kuwa hatua hiyo inaweza kuongeza bei za magari ya umeme kwa wanunuzi. Uamuzi huo ambao ulizua mgawanyiko miongoni mwa mataifa ya EU kama Ufaransa na Ujerumani unaleta viashiria vya vita vya kibiashara kati ya Brussels na Beijing, ambayo imelaani ushuru huo kama hatua za kulinda masoko ya ndani. China imekuwa inategemea bidhaa za teknolojia ya hali ya juu kusaidia kufufua uchumi wake ambao umekuwa ukidorora. Na Umoja wa Ulaya ni soko kubwa zaidi la nje ya sekta ya magari ya umeme ya nchi hiyo. Sekta ya magari ya ndani ya China imekuwa kwa kasi ndani ya miaka 20 iliyopita, na kampuni zake kama BYD zimeanza kuingia kwenye masoko ya kimataifa, hali iliyosababisha hofu ya Umoja wa Ulaya kuwa kampuni zake hazitaweza kushindana na bei nafuu za magari hayo. EU ilianzisha kodi za kuagiza kwa viwango tofauti kwa watengenezaji wa magari ya umeme wa China kipindi cha msimu wa kiangazi. Lakini kura ya Ijumaa ilikuwa ya kuamua kama zitatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kodi hizo zilipangwa kulingana na makadirio ya kiasi gani kila mtengenezaji wa China amepokea ruzuku za serikali kufuatia uchunguzi wa EU. Tume ya Ulaya iliweka ushuru maalum kwenye brands tatu kubwa za magari ya umeme ya China: SAIC, BYD na Geely. Wanachama wa EU waligawanyika kuhusu ushuru huo. Ujerumani, ambayo sekta yake ya utengenezaji magari inategemea sana usafirishaji wa bidhaa kwenda China, ilipanga ushuru huo. Mataifa mengi ya EU yaligoma kupiga kura. Watengenezaji wa magari wa Ujerumani wamekuwa wakipinga waziwazi. Volkswagen inasema ushuru huo ni njia isiyo sahihi. Hata hivyo, Ufaransa, Ugiriki, Italia na Poland zilieleweka kuwa na msimamo wa kuunga mkono kodi hizo. Pendekezo la kodi lingezuiliwa tu kama idadi ya wanachama 15 wangeipinga. Ijumaa, SAIC inayomiliki MG ilisema haitabadili bei za magari yake ya umeme mwaka huu bila kujali matokeo ya kura hiyo. Shirikisho la viwanda la Ujerumani BDI lilitoa wito kwa Umoja wa Ulaya na China kuendelea na mazungumzo ya kibiashara ili kuepuka mgogoro wa kibiashara unaoendelea kukua. Tume ya Ulaya ambayo iliendesha kura hiyo ilisema EU na China zitafanya kazi kwa bidii kutafuta suluhisho mbadala ili kushughulikia kile ilichokiita ruzuku zinazosababisha madhara kwenye magari ya umeme ya China. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.